Watoto wa mjini, watoto wa mjini. E bana, bango linasoma niko chuo cha elimu ya biashara campus ya Dar es Salaam. Watu wa kuhesabu hesabu mahela, watu wa mahela hela au vipi? Nazungumzia CBE. Wana tukutane Oktoba. Huwezi kuwa mtoto wa mjini alafu hujasoma CBE. Shout out to Billnass. Wanangu, mimi nafurahi sana kuona wanangu wana mwitikio mkubwa sana kubadilisha hili taifa, au sio bana eh? Na leo hii hapa niko katikati ya jiji Posta CBE, watoto wa mjini, nakuja kupiga nao story kuhusia kuelekea Oktoba. Oi wanangu, inakuwaje? Tusalimiane basi, watoto wa mjini lazima tusalimiane, au sio bana? Ni aje kama kawa freshi.
Shwari, uko poa? Kama kawa. Fresh.
Mwanangu, wewe unajua ni mtoto wa mjini kabisa ujue, na unasomea mjini au vipi eh?
Yeah, mimi ni mtoto wa mjini. Ndio. Yes.
Unaitwa nani kwanza mwanangu?
Naitwa Yusuf Maulid.
CBE hapo unachukua fakati gani?
Mimi nachukua Banking and Finance.
Watu wa pesa pesa, watu wa namba namba kama mtu mzima Salah. Noma sana mwanangu. Mimi nakuja CBE hapa au vipi bana?
Shwari.
Kuja kupiga story na washikaji kuhusiana kuelekea Oktoba au vipi?
Karibu sana. Yes. Yes.
Na hapa kuna vijana ambao mmeshafikisha umri wa miaka 18.
Ndio.
Wewe una miaka mingapi sasa hivi?
Mimi na miaka 28.
28.
Ndio.
Ni mara yako ya ngapi kushiriki kwenye chaguzi mkuu?
Uchaguzi mkuu kama mara ya tatu.
Mara ya tatu.
Mm.
Sasa hebu ongea na wadogo zako ambao kwa mara ya kwanza kontena jipya kutoka hapa CBE wamefikisha umri wa miaka 10.
Na nane.
Kwa hiyo ni haki ya kikatiba kupiga na kumchagua kiongozi au vipi?
Kura. Wow.
Hebu ongea nao kwanza wadogo zako, ongea unasoma nao hapa.
Yes.
Twenzetu.
Mimi nilikuwa napenda kuwashauri wadogo zangu hao wanaokuja waweze kushiriki katika kupiga kura, kwa sababu kupiga kura kunakupa fursa wewe ya kuweza kumchagua kiongozi mzuri ambaye unajua kabisa huyu kiongozi anaweza akaja kusimamia misingi mizuri ya maendeleo katika eneo lako husika. Kwa hiyo nawashauri wapige kura, kwa sababu kupiga kura kunakupa fursa wewe ya kuweza kupata maendeleo kwa baadaye.
Sasa mwanangu, umeshashiriki chaguzi kama mara awamu ya tatu hivi, si ndio eh?
Ndio.
Sasa utamani hata kuwa kiongozi kweli?
Inategemea sasa.
Ah, wewe sasa sio sawa kutegemea wewe.
Mimi kama mimi hapana.
Utamani kuwa kiongozi au vipi?
Kiukweli mimi hapana.
Wewe ni mambo ya fedha fedha tu.
Hapana. Mimi mambo ya fedha fedha.
Lakini tunaenda kupiga kura.
Yes, kama kawaida.
Kitambulisho cha kupiga kura unacho?
Nacho.
Mwanangu umetisha sana. Oa, haina noma mwanangu.
Karibu sana.
Mimi ndo nawasili sasa hivi hapa.
Asante. Karibu CBE.
Au vipi eh? Sema mwanangu, CBE pakali sana. Haina noma. Oi, bwana, show ndo linaanza, nimeanza kupiga story na mwanangu na ingia zangu CBE. Au sio bana, naenda kuongea hapa na mabenka, naenda kuongea na wahasibu, naenda kuongea na HR, au sio bana? Tunakutana Oktoba, mchongo ni kuwa na kadi ya mpiga kura. Mimi naitwa Juma Msiri, hii hapa ni TBC1, ukweli na uhakika. Wanatukutane Oktoba, wanatukutane Oktoba.
Sisi ni Watanzania, ni haki yetu kikatiba pia.
Nilikwambia mimi naitwa Msiri na hapa niko CBE katikati ya mji Posta. Unapafahamu CBE wewe? Eh bana, subiri nianze na washikaji zangu hapa. Oya bana, mambo vipi?
Salama kwema, shwari kama
Shwari? Kama kawa. Mwanangu unaitwa nani CBE hapa?
Samueli.
Samueli. Mimi bwana naitwa Msiri, natokea TBC, au si bana eh? Leo nimekuja kupiga story na container jipya, nikimaanisha watu ambao wamefikisha umri wa miaka 18 wanaenda kushiriki kwenye uchaguzi. Wewe mwanangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Pius Bebwa.
Unajisikiaje kushiriki kwa mara ya pili uchaguzi?
Aisee, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na nafurahi sana kwamba tutakwenda kushiriki uchaguzi huu. Na mimi utakuwa ni uchaguzi mzuri, free and fair election, na tuna imani kwamba tutakwenda kupata viongozi sahihi kupitia uchaguzi huu. Yes.
Kadi ya mpiga kura unayo?
Kadi ya mpiga kura ninayo kwa sababu hiko ndio kichinjio maalum ambacho tutakwenda kukitumia kwa ajili ya kuwachagua viongozi.
Mimi nataka umwambie huyu mtazamaji wa TBC1 ukweli na uhakika, kwa nini wewe unaamua kufunga safari kwenda kupiga kura na ukiwa na kichinjio chako ama kadi yako ya mpiga kura?
Yes, nitakwenda kushiriki uchaguzi mkuu kama kijana ambaye ninaamini mimi kama Mtanzania kupitia katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukipitia vizuri katika katiba yetu ile ibara ya 5 imeelezea haki ya kila mwananchi wa Tanzania anayo haki ya kushiriki uchaguzi mkuu, na imesema kabisa kwamba raia wote wa nchi hii ya Tanzania mwenye umri kuanzia miaka 18 anayo haki ya kikatiba kushiriki katika uchaguzi wowote unaohusisha wananchi katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nakwenda kutimiza haki yangu ya katiba kuwachagua viongozi sahihi katika uchaguzi huu, katika kuhakikisha kwamba kama kijana contribute katika maendeleo ya taifa hili kwa kuwachagua viongozi sahihi.
Una miaka mingapi sasa hivi?
Sasa
Sasa nina miaka 22.
22. Una kitambulisho cha mpiga kura?
Ndio nacho.
Uko tayari kushiriki kwenye uchaguzi mkuu huu wa 2025?
Ndio, nipo tayari.
Hebu mwambie mama kwa nini uko tayari kushiriki.
Nipo tayari kushiriki uchaguzi mkuu kwa sababu kwanza kabisa natimiza vigezo kwamba nimefikisha miaka 18 na nimezidi miaka 18. Pia kwamba na amani kuwa kura yangu itakuwa ni kura ambayo nitachagua kiongozi ambaye ninampenda, ambaye nina hakika kuwa atafaa katika nchi.
Samuel, tunatimiza haki ya kikatiba kupiga kura, si ndio?
Kabisa, ndio.
Lakini pia katiba hiyo hiyo inaturuhusu sisi kugombea.
Ndio nacho.
Hebu mimi nataka tukae katika upande wa kugombea. Uko tayari kugombea nafasi gani kwenye uongozi? Tunaenda kupiga kura kuchagua
Diwani, rais
wabunge Sasa wewe katika hizo sekta tatu tunakuteua, unapendelea uteuliwe sehemu gani ili uende ukagombee?
na wabunge, ndio. Mimi diwani tu.
Diwani. Sasa jamani, samanini. Ndugu yangu hapa amesema yeye hataki kwenda kupiga kura ila anataka apigiwe kura. Sinafaa hiyo wanangu? Sinafaa?
Inafaa kabisa.
Kikatiba sinaruhusiwa?
Inaruhusiwa.
Si ndio manake? Sasa ili tumruhusu, mimi natamani tumsikilize sasa sera zake, atushawishi hapa kwamba huyu diwani ametaka kugombea nini nini? Tunampa ka challenge kadogo, hebu atupe sera basi. Tunaweza tukamsikiliza. Mheshimiwa diwani, karibu jitambulishe.
Kwa majina naitwa Samuel kwa
Sikilizeni sera hizo.
Ninagombea nafasi ya udiwani. Sasa changamoto za kwa chuo
Wewe diwani, kwani diwani jamani? Tena diwani anatuuliza. Diwani anatuuliza. Ehe, diwani jamani, unamsikia mheshimiwa diwani? Twende diwani.
Mimi nitakuwa naomba kura zenu kwa sababu ya nataka niboreshe kwa chuo chetu hichi sisi. Kwa mfano chuo nataka niweke vimbweta vyote viwe vina umeme.
Wewe bwana unacheka. Huyo mnafiki huyo. Wewe bwana unacheka. Jamani, kula anapata apate. Avile unapenda kugombea katika nafasi gani? Udiwani, ubunge?
Ubunge.
Jamani, tunasikiza naye sera zake, au sio bana? Karibu ndugu mbunge, karibu. Miaka 5 kumbuka unaenda kumpigia kura eh? Tuwe makini kusikiza sera eh? Twenzetu.
Kwanza kabisa nikigombea ubunge katika jimbo langu, nitahakikisha natatua changamoto zote zinazojitokeza katika jimbo langu. Mfano, nikianza na changamoto ya barabara. Hapo sinaongelea.
Wewe unaniambia nini tena? Wewe unaniambia wewe sisi ndo wananchi jamani, wananchi oye. UE oye. Haya mbunge tuendelee.
Sisi ni Watanzania, ni haki yetu kikatiba pia. Sisi ni Watanzania, ni haki yetu kikatiba pia.
Haina noma bwana, mtihani mnamaliza lini?
Tarehe 25.
Tarehe 25. Umejipanga kabisa?
Ndio tunaendelea kujipanga.
Au sio bana? Unaonaje mpaka sasa hivi?
Mambo yako vizuri.
Mambo yako vizuri. Lakini una taarifa kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu?
Ndio.
Na wewe kama kijana sasa hivi umefikisha miaka mingapi?
21.
21. Ushajiandikisha, ulijiandikisha kupata kadi ya mpiga kura?
Mapema sana.
Kwa hiyo uko tayari kuelekea?
Niko tayari.
Au sio bana?
Yeah.
Hebu waambie mtazamaji wa TBC hapa kwa nini uko tayari kuelekea kwenye uchaguzi mkuu 2025?
Niko tayari kwa ajili ya uchaguzi kwa sababu ni haki yetu ya msingi kupiga kura, kwa hiyo tutapiga kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi ujao kumchagua kiongozi wa miaka 5 ijayo mbele. Yes.
Hapa mna kichwa. Tusachiane jamani, hebu mtuone. Dada wanaandika andikaga huku. Inauma sana. Mwanangu nakuaje bwana?
Fresh kaka.
Kama kawa.
Kama kawaida.
UE inasemaje?
Tunajiandaa vizuri na UE.
Ulijisikiaje mara ya kwanza kuingia chuo hichi cha CBE Posta Dar es Salaam? Unajua Dar es Salaam ni Posta.
Binafsi nilijisikia vizuri sana. Yes.
Na unatokea mkoa gani au unatokea wapi?
Mimi natokea mkoa wa Morogoro, wilaya ya Malinyi.
Okay, bana tunaelekea kwenye uchaguzi. Pamoja na kwamba uko kwenye UE, nataka nijue vitu vichache tu kuelekea uchaguzi. Kwanza una miaka mingapi na je, umejipangaje kuelekea kwenye uchaguzi mkuu 2025?
Mimi binafsi actually na miaka 23.
Na kama kijana nimejiandaa vizuri kuelekea katika uchaguzi mkuu wa 2025 ambapo kutaenda kufanyika Oktoba. Yes.
Na ni mara yako ya ngapi?
Kwa mimi binafsi ni mara yangu ya pili.
Mara yako ya pili.
Kwa sababu uchaguzi wa 2020 nilishiriki. Yes.
Hiyo 2020 ulitiki na sasa hivi
Sasa hivi tena naenda kutiki.
sio bana. Okay. Mimi nataka kusikia maoni yako sasa kwa ule kijana ambaye kwa mara ya kwanza anaenda kushiriki uchaguzi mkuu na anatokea hapa hapa chuo cha elimu ya biashara CBE. Nataka uongee naye.
Kama kijana, cha kwanza nataka kumsihi kwamba kupiga kura ni haki yake ya msingi kikatiba, sawa? Kwa sababu kama hatoenda kupiga kura mwaka 2025 hii ambapo uchaguzi mkuu unafanyika Oktoba, atakuwa amejinyima haki yake ya msingi kikatiba. Alafu pia atakuwa amechangia kwa namna moja au nyingine kudidimiza maendeleo ya nchi hii, kwa sababu nchi bila kiongozi hawezi kuwa nchi. Yes, tunahitaji kupiga kura ili tuweze kumchagua yule kiongozi ambaye atatupeleka katika nchi ya ahadi.
Viepe vipo?
Vipo bro, vipi za kwako?
Ndio mmetuandalia kabisa.
Ah, hizi za masista wangu hapa.
Za masista.
Eh.
Bwana hata tukaribishane jamani, mashosti mambo.
Mm.
UE ndio inawafanya muwe hivi kweli jamani, hata karibu. Dada wewe mzuri kweli mweupe unani hata karibu. Njoo basi nikusalimie. Mambo vipi? Noma sana. Mwanangu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Maswi Musa. Yes, ni waziri wa mambo ya nje CBE, CBESO.
Waziri wa mambo ya nje.
Minister of External Affairs.
Waziri jamani, waziri wa mambo ya nje hapa CBE.
Yes. Yes.
Nimepata bahati kabisa kuongea na waziri.
Yes, asante sana. Mimi nimepata bahati ya kuongea na mtu kama wewe pia, umekuja kutembelea CBE. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Yes.
We kama waziri najua unaelewa maana ya kuwa kiongozi.
Yes, please.
Unaelewa maana ya kupigiwa kura na kupiga kura. Au sio bana?
Yeah. Mm.
Una miaka mingapi sasa hivi waziri?
Miaka kiumri, miaka kiuongozi.
Kiumri kwanza tuanzie hapo.
Okay, 23.
Una miaka 23.
Mm.
Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao utafanyika hapo Oktoba 2025 mwaka huu, au sio bana?
Yes. Yeah. Mm.
Wewe ni mara yako ya ngapi kushiriki
Kuna uchaguzi.
uchaguzi mkuu wa serikali?
Uchaguzi mkuu ni mara yangu ya pili.
Mara yako ya pili, au sio bana?
Mm.
Nataka sasa kupitia wewe waziri, na kwa sababu ni kiongozi wa hapa CBE, mimi nataka kwanza umwage sera kama ulizokuwa unamwaga pale kwenye uchaguzi zako kupigie kura, kuhamasisha wanetu wengine ambao wamefikisha miaka 18 kwenda kupiga kura.
Mm. Yes. Yes. Mm.
Sasa kupitia wewe bwana waziri, nataka sasa kupitia TBC1 ongea nao, hebu wamwagie sera hapo, nakupa dakika 2.
Mm. Mm. Okay, cha kwanza kabisa naomba nitoe uhamasishaji kwa vijana kwa sababu tunajua kura moja inaweza kuleta mabadiliko katika nchi na katika maendeleo. Nikianza kuongelea kwa mfano tu kwenye ngazi tu ya huku chini, tokea huku chini ya serikali kwamba kura moja unakuta kiongozi ana 54 ana 55, lakini huyo kiongozi ana 55 ambao unampa kura ndio anaweza kaleta chachu ya maendeleo au anaweza kabadilisha kabisa sije kafikia kwa unavyotakiwa. Kwa kijana unaweza kusema kwamba usishiriki kwenye uchaguzi ukaweka assuming labda fulani atapita au fulani asipite, huyu kashapita. Hapana. Wewe unayesema unayekaa nyumbani, kumbuka ukienda kupiga kura kwa kiongozi ambaye ana sera na anaweza akafanya akaleta maendeleo, unaweza kuhakikishia kwamba Tanzania kesho kafika mahali sahihi. Ila ukisema hakuta kushiriki, hatutafika panapotakiwa. Tukiziangalia nchi za wenzetu, kwa mfano Marekani, kuna uchaguzi uliopita na nchi zinginezo katika bara la Ulaya, ni kwamba uhamasishaji ni mkubwa. Ni mkubwa, ndio maana tunaweza kuona wakafikia maendeleo. Hali kadhalika hata kwa vijana wa Tanzania kuweza kufanya kushiriki katika uchaguzi. Lakini vile vile hapo cha kuongezea ni kwamba kwa vijana yatupasa kwamba kutia uhamasishaji zaidi. Ndiyo, ni kweli tukiona uchaguzi uliopita takwimu zinasema asilimia milioni 31.28 waliweza kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Hivyo basi natia emphasis hata kwa sasa hivi pia vijana kuweza kutune kusikiliza wagombea. Sawa, naweza kama mgombea alikuwa kipindi kile, mtu tuone pia na sasa hivi pia na leo kuwepo pia wamefanya nini, tuweze kunyangajua kwamba kuweza kuleta maendeleo Tanzania. Naamini kabisa vijana ndiyo nguvu kazi. Sawa, yes.
Kiongozi tunaye hatuna? Kiongozi tunaye hatuna? Mbona CBE, mbona UD hakunifelisha hivi? Yaani CBE au ndo blazameni au sister du fulani kwa sababu watoto wa mjini nini? Wewe hapa unaitwa nani na una miaka mingapi?
Naitwa Frank Fumbilo Mazige na miaka 22.
22.
Ndio,
Au sio bana? Kwa hiyo wewe sasa hivi unaenda kushiriki uchaguzi kwa mara ya ngapi?
ni kwa mara ya kwanza.
Kontena jipya rasmi linaenda kufunguliwa. Manganyu yuko mbichi. Twenzetu mwanangu, unajisikiaje kushiriki uchaguzi mkuu kuchagua viongozi kwa mara yako ya kwanza? Naomba ile feeling yako na mtazamaji wa TBC1 hapa aone.
Binafsi najisikia vizuri na furahi kushiriki uchaguzi mkuu ambao ni Oktoba 2025. Maana kulingana na katiba ya Tanzania inatueleza mwaka 2025 tunapaswa kufanya uchaguzi wa viongozi ambao ni madiwani, mbunge na rais. Kwa hiyo ni haki ya kila kijana ambaye ni Mtanzania kushiriki uchaguzi, maana ni haki yake kupiga kura ama kuchagua kiongozi anayempenda.
Hayo ni maneno mazuri matakatifu kabisa, au sio bana? Kwanza mimi nikupe hongera sana.
Asante.
Kwenye sera umejipanga, unatamani kusikia kiongozi akikuahidi kitu gani ili kuhamasisha wewe kwenda kupiga kura?
Hamna kitu kingine zaidi ya kuleta maendeleo tu katika taifa letu.
Maendeleo kwako ni nini?
Maendeleo ni kuboresha miundombinu, barabara, shule, hospitali na vitu vingine vya muhimu katika taifa letu.
Umetisha mwanangu. Tukutane.
Oktoba.
Yeah, ebana, mambo ni aje?
Inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Fresh.
Mbona begi mgongoni na slang za Kinyamwezi?
Mambo mengi, si unajua tunatakizana semester hii.
Au sio bana?
Yeah, sure.
Bana kwaje huko? Kama kawa wanangu. Mimi nadondoka hapo, niandalieni siti yangu hapo. Je, nipige story na Wanyamwezi. Bana, tunaelekea kwenye uchaguzi, si ndio?
Ndio.
Natamani kukufahamu jina lako kamili, umri wako na ni mara yako ya ngapi kupiga kura, kushiriki kwenye uchaguzi mkuu.
Jina langu mimi naitwa Abdalla.
Sauti kidogo. Eh?
Naitwa Abdalla Wambura.
Abdalla Wambura.
Yeah.
Okay, sikia kina Wambura hao. Tuendelee, eh?
Yeah. Hii ni mara yangu ya pili sasa napiga kura na naenda kushiriki kwenye uchaguzi mkuu wa serikali. Yeah.
Okay.
Yeah, ni mara yangu ya pili.
Hapa CBE wewe kama nani?
Hapa CBE mimi hapa nilikuwa mwenyekiti wa tume ya maadili, lakini nimemaliza muda wangu kwa mwaka 2024 2025. Lakini pia mimi hapa ni kama ni yes, okay.
Okay. Tuishie hapo hapo, vyeo vyako bwana Wambura, ile kwanza kwenye maadili tu hapo umetisha. Mimi natamani kusikia kama kiongozi ambaye ulikuwa katika sekta ya maadili na una uzoefu kidogo, kwa sababu ni mara yako ya pili kushiriki uchaguzi, si ndio?
Ndio. Yeah.
Natamani kusikia maoni yako, natamani kusikia hamasa zako. Tuko CBE hapa, vijana wengi wametimiza umri wa miaka 18. Wengi ni mara yao ya kwanza kwenda kupiga kura. Mimi natamani uongee nao hapa ili wazazi pia kule waone kwamba vijana tuliowapeleka chuo wameelimika na wako tayari kufanya mabadiliko kwa kuchagua viongozi waliokuwa sahihi.
Okay. Kwangu mimi naona swala la kupiga kura si swala ambalo tunahitaji kuwalazimisha sana watu, ni swala ambalo ni wajibu na ni haki. Kwa mtu hawezi akalazimishwa kufanya wajibu wake au kufanya haki yake. Mtu anapotimiza umri wa kupiga kura anahitajika kupiga kura kwa sababu ni jambo la msingi. Hapo tunapata viongozi, kwa sababu kama hautopiga kura ina maana wewe hautakuwa umemchagua kiongozi unayemtaka. Kwa maamuzi yatakayokuwa yanafanyika yatakuwa yanafanywa na kiongozi ambaye haukumtaka. Kwa kama una wajibu wa kupiga kura ili kura yako ifanye kazi na kiongozi unayemhitaji afanye kazi, inatakiwa ukapige kura kumweka kiongozi unayemtaka. Kwa ni wajibu wa vijana walioko vyuoni ambao wamefikisha umri sahihi wa kupiga kura, ambao kwa hapa Tanzania ni miaka 18.
Na CBE mmejaa hapa.
Wapo wengi sana vijana ambao wamefikisha miaka 18 ya kontena jipya, nasema wapiga kura wapya.
Kontena jipya.
Yeah, sure.
Wapya, new voters.
Yeah, sure. Kwa ushauri wangu ni kwamba wakapige kura kwa sababu pia ni sehemu ya uadilifu, ni sehemu ya nidhamu, kufanya vitu ambavyo vinatakiwa katika wakati unaotakiwa, na wakati unaotakiwa ni sasa.
Yeah.
Wamefikisha umri wa kupiga kura, wakapige kura kwa sababu hiyo ndio nidhamu.
Nizamu ni kupiga kura. Wewe ambaye hutaki kushiriki kwenye kupiga kura, unataka kushiriki kwenye nini? Inakuwaje?
Kama kawa fresh.
Kama gawa. Alafu mbona watu wa CBE yani mmepoa au ndio mitihani?
Ha, masuala ya kimkakati.
Masuala ya kimkakati.
Yeah.
Anko, kweli mkakati huu?
Amini, amini, ndio tunajiandaa hivyo, si unajua?
Au sio?
Amini.
Bana, kwanza tuanze na wewe, unaitwa nani?
Naitwa Brian Dismas Safid. Brian Dismas Safid.
Brian, una miaka mingapi?
24.
24. Mara yako ya ngapi kushiriki kwenye uchaguzi mkuu?
Mara moja tu, to be honest, mara moja.
Hii mara ya pili.
Hii itakuwa mara ya pili ya.
Okay. Ukiambiwa issue nzima ya uchaguzi mkuu, chagua madiwani, viongozi, au sio bana, wabunge hadi kiti cha mheshimiwa rais. Kwanza ukisikia neno uchaguzi, wewe unatengeneza kitu gani kichwani kwako ama unaelewa nini kwenye kichwa chako?
Okay, mimi binafsi naposikia swala la uchaguzi, sisi kama Watanzania, swala la uchaguzi kwanza ni haki ya msingi ya kila Mtanzania. Lakini jambo la pili, uchaguzi ni jambo la kisheria na katiba. Kwa hiyo limeandikwa kwenye sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo linawahusu Watanzania, lakini pia linahusu vijana, linahusu wote waliomo ndani ya nchi ya Tanzania.
Sawa sawa.
Yeah.
Wewe umefikisha miaka mingapi na unaitwa nani?
Mimi kwa majina yangu naitwa Lucas David, nina miaka 23.
23.
Yeah.
Ni mara yako ngapi kushiriki uchaguzi?
Sasa hivi nikipiga kura ni mara ya pili ila nisha.
Ushawahi kushiriki.
Yeah.
Au sio bana? CBE washikaji wengi nimepiga nao story, ni hii mara yao ya pili, au sio bana? Naonyesha ni kwa namna gani ambapo wanazingatia haki yao ya kimsingi, si ndio bana? Mimi natamani kusikia hamasa yako. Natamani kusikia ushawishi wako kwa vijana wenzako hapa ambao wanasoma CBE, lakini hata kwa vyuo vingine pia natamani kusikia hamasa zenu, mnawaambiaje umuhimu wa kwenda kupiga kura, kushiriki kwa amani na utulivu.
Okay. Cha kwanza ninachopenda kuwashauri ni kwamba kwa sababu tulishasema kwamba hii ni haki ya msingi ya kila Mtanzania. Kwa hiyo watambue kwenye akili zao vijana tulioko Tanzania, kwenye vyuo, walioko majumbani, kwamba endapo anakuwa na wazo la kuto kupiga kura, maana yake anatafuta kudhulumiwa haki yake na kuvunja haki yake ya msingi ambayo ni haki ya kila Mtanzania. Lakini tujue kwamba kwa kupitia kupiga kura ni njia mojawapo ya kutafuta kiongozi bora. Kama wao wanataka kiongozi bora, kiongozi bora hatafutwi kwa kugoma. Kiongozi bora anatafutwa kwa nini? Kwa kufanya uchaguzi.
Cha msingi ni kwamba haki ambazo tunazo wote zimepambaniwa. Sasa itakuwa ni vibaya sana kuziacha hizi haki ziende tu. Sawa? Kwa hiyo haki ambayo tumepewa kupiga kura ni msingi kuliko kuongea tu hadharani na kuchafua hali ya hewa. Kumbuka tukipiga kura unachangia amani ya nchi, na amani ya nchi ni kitu cha muhimu sana. Nchi nyingi hawana hiyo, sisi tunayo. Ni sifa yetu. Tuitunze hiyo sifa.
Asante sana. Bana, amani ya nchi tunayo na tutadumu nayo, au sio bana? Mimi nataka nimalizie na dada hapa, au sio bana?
Ndio.
Una tabasamu zuri jamani, na macho mazuri.
Asante. Asante pia.
Hebu lilembue jicho pa TV tukuone. Huyo wewe. Unaitwa nani mwanangu?
Kwa majina naitwa Maria Daudi Joseph.
Dada Maria, Maria Rosa. Unajua hiyo nyimbo?
Yes, naijua.
Hebu tuimbe kidogo, tuimbe kidogo.
Maria Rosa.
Maria Rosa, I'm sorry. Anyway, tuendelee dada Maria.
Ndio.
Una miaka mingapi kwani dada Maria?
Nina miaka 24.
Una miaka 24. Ni mara yako ngapi kushiriki uchaguzi mkuu?
Ndio. Huu nikishiriki sasa hivi ni mara ya pili.
Ni mara ya pili.
Ndio.
Au sio bana? Tuna makontena mapya ama kontena jipya, wale vijana ambao wameshafikisha umri wa miaka 18 na kuendelea, au sio? Ambao kwa mara ya kwanza wako tayari kwenda kushiriki uchaguzi mkuu 2025. Natamani kusikia unaongea nao na natamani wao wakusikie kwa nini wewe umeamua kushiriki kwenda kupiga kura.
Ndio. Kwanza kabisa napenda kuambia vijana wenzangu ambao sasa hivi ndio for the first time wanaenda kupiga kura. Vijana, kura ni haki yetu ya msingi kabisa sisi kama vijana. Sisi kama vijana tunahitaji maendeleo na maendeleo hatuwezi kuyapata bila kupiga kura. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu tujitokeze kwa wingi Oktoba twende tukapige kura. Ndio.
Sasa na wewe kwa nini umeamua kwenda kupiga kura? Hapo ulikuwa unahamasisha. Tunataka kujua na wewe sababu zako za msingi
Ndio. Ndio. Mimi binafsi yangu nimeamua kwenda kupiga kura kwa sababu kura, yes, nitaamua kwenda kwa sababu kura ni haki yangu ya msingi na ni haki yangu kabisa, ni ya kikatiba.
utaamua kwenda.
Kwa hiyo siwezi kujidhulumu haki yangu ya msingi kuacha kwenda kupiga kura.
Sisi ni Watanzania, ni haki yetu kikatiba pia.
Bana, nilikuwa na mshikaji wangu hapa, ndio mwenyeji wangu amenizungusha. Unaitwa nani kwanza?
Na kwa majina naitwa Frank Keri. Kwa hapa CBE ni naibu waziri wa mikopo, lakini pia
Anko, sasa subiria kwanza. Chezesha basi. Lateni tu.
okay,
Wewe fanya lateni. Fanya basi hivyo.
utanicheki
Naibu waziri wa mikopo naomba unikope 10,000.
utanicheki
Naibu waziri wa mikopo naomba unikope 10,000.
utanicheki
Na kucheki vipi kwani hapa tunachekiana?
utanicheki baada ya kazi, utanicheki
Naenda kuokota kwa naibu waziri wa mikopo. Huyu mtu muhimu sana eh. Karibu mheshimiwa, karibu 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 nakusikiliza.
ya, lakini pia ni mbunge wa kozi yangu, mbunge pia
Mbunge. Okay.
ya. Na kuhusu swala la hili la uchaguzi mkuu ya,
Kwanza tunashukuru sana. Umetupokea vizuri, umetuongoza vizuri na tumepata ushirikiano wa kutosha mzuri sana hapa CBE na vijana wameongea mambo mengi sana. Wewe una miaka mingapi kwanza ndugu waziri?
na miaka 25.
Una miaka 25. Ni mara yako ngapi kushiriki kwenye uchaguzi mkuu huu?
Ni mara yangu ya pili.
Mara yako ya pili. Basi mimi nataka nizungumze na wewe ama tumalizane na wewe kwa kutoa hamasa yako kuelekea kwenye uchaguzi kwa watu ambao unaongoza hapa CBE, lakini pia kwa uzoefu wako kwa kupiga kura mara hii ya pili. Twenzetu.
Asante sana. Nataka niongelee swala la uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Kama tunavyofahamu, kwanza swala la uchaguzi ni haki ya kikatiba ya kila Mtanzania. Swala la uchaguzi ni haki pia ya kiraia. Ukisha kuwa mwananchi kwamba unahitajika kupiga kura, ni haki yako kidemokrasia ili uweze kutimiza haki yako ya kidemokrasia. Kwa hivyo ninachotaka kuwasihi kwanza wanafunzi wa chuo cha elimu ya biashara CBE, lakini na raia wote ambao tunatarajia kwenda kupiga kura mwezi Oktoba, na washauri kwamba mjitokeze kwa wingi kushiriki katika zoezi zima la upigaji wa kura. Kwa nini tujitokeze kwa wingi? Ni kwa sababu katika zoezi la kupiga kura ndipo tunaenda kuwapata viongozi ambao watakuwa ni mahususi kwa ajili ya kwenda kupigania changamoto za watu, kwenda kwa ajili ya kwenda pia kutekeleza azima nzima ya wananchi, kwamba wananchi waishi vipi, wananchi wafanye nini, inaenda kuwakilishwa na viongozi wetu tunaoenda kuwachagua. Kwa hivyo endapo tutashindwa kujitokeza katika zoezi hili la kupiga kura, tutakuwa kwanza, cha kwanza tunajinyima haki yetu ya kikatiba ya kidemokrasia kupiga kura, lakini pia tutakuwa tunajinyima maendeleo moja kwa moja, kwa sababu endapo hatutashiriki uchaguzi, ina maana tutashindwa kuwapata viongozi wapya watakaoenda kusimamia maendeleo mazima ya taifa letu.
Naitwa Juma Msiri kutoka TBC1, ukweli na uhakika. Wana tukutane Oktoba. Mheshimiwa Waziri kashamaliza kila kitu, mimi nani niongezee? Tukutane wiki ijayo, utakuwa kwenye chuo kingine. Unajua chuo gani? Tulia hapo hapo. Bado naendelea kupiga story na container jipya, lakini bila kusahau kwamba nakuja mkoani kwako. Kaa kwa kutulia. Nahitaji maoni yako. Nahitaji mimi nikwambie uende ukasikilize sera kwenye kampeni na umchague kiongozi ambaye ni
Sisi ni Watanzania, ni haki yetu kikatiba pia. Sisi ni Watanzania, ni haki yetu kikatiba pia. Sisi ni Watanzania, ni haki yetu kikatiba pia. Sisi ni Watanzania, ni haki yetu kikatiba pia.